Siku chache tu baada ya Wakenya kusherehekea Siku ya Mazingira Nchini, Kamishna Mkuu katika Kaunti ya Bungoma Bwana Thomas Sankei amewarai wananchi wote kujukumika katika zoezi la kutunza mazingira mahali wanakoishi. Sankei amesema haya katika hafla ya upanzi wa miti ambayo iliandaliwa katika shule ya Bungoma DEB mjini Bungoma. Faith Nyongesa na mengi zaidi.
And dumping of garbage all over in place. Stop fires, chemical use and all that I guess. Keeping our environment at its best.
Sherehe hii ilihudhuriwa na washikadau mbalimbali kutoka kaunti ya Bungoma, ikiwa ni pamoja na benki ya Equity ambayo ilitoa ufadhili wa miche zaidi ya 3,000. Zoezi hili la kupanda miti ni sehemu ya juhudi za kuhifadhi mazingira na kuboresha mazingira ya eneo hilo. Hii ni fursa muhimu kwa jamii kuungana na kuchangia katika ujenzi wa mazingira bora.
In a bid to continue increasing the tree cover, as a bank, we commit to continue supporting you in providing seedlings. Today, we, as Edwin said, we planting just within Bungoma County alone, 3,500 trees.
We have several plantings which are going on in Cheptais, in Kaberwa, and those sides of Kaboywa. So at the end of the day, we shall have planted 18,000 seedlings.
Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya NEMA kaunti ya Bungoma Vincent Mahiva aliwasihi wananchi kuchukua hatua za kutunza mazingira. Aliwakumbusha umuhimu wa kila mtu kujitahidi katika juhudi hizi, hasa kwa kuepuka matumizi ya mifuko ya plastiki. Hii ni hatua muhimu katika kupunguza uchafuzi wa mazingira ambayo inaathiri si tu jamii bali pia viumbe hai.
Mambo ya taka, waste management, tuzingatie sana. NEMA tulijulikana sana kwa mambo ya plastic bag. Bwana Commissioner, our guest of honor, ningependa kuambia we've been very successful as NEMA in this endeavor. Na saa hii we managed to reduce the single use plastics in the country by over 95%. Hata NEMA imetuzwa dunia mzima kutokana na hiyo juhudi tumefanya, lakini bado kuna zile makaratasi watu wengine bado nazidi kuzitumia. Ningehimiza sisi wote tuwachane nazo.
And if you have neighbors, wewe kwako imejaa miti, saidia yeye aweze kupata miti. We need to continue encouraging us. We need to be a team. We need to, this is a national calling.
Kwa hivyo, ni muhimu kwa jamii kushirikiana katika kupanda miti na kutunza mazingira. Kila mmoja anaweza kuchangia, iwe ni kwa kutoa miche, kuandaa maeneo ya kupanda au kutoa elimu kuhusu umuhimu wa mazingira. Kwa pamoja, tunaunda jamii yenye nguvu ambayo inathamini na kutunza rasilimali za asili kwa vizazi vijavyo. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, jina langu ni Faith Nyongesa.
Mtazamaji.